Asante. Leo tupo katika ofisi ya kata kuchukua fomu kuwania udiwani kata ya Vijibweni. Chama kimeniamini, kimeniteua ili kuja kushirikiana na wananchi wenzangu kutatua changamoto zilizopo ndani ya Vijibweni yetu. Kwa hiyo leo tupo hapa tumeongozana na diwani viti maalum kanisindikiza katika kuja kuchukua fomu ili tuweze kushirikiana na wananchi wetu kuleta maendeleo yanayotakiwa Vijibweni, kutatua kero zilizopo, na waaminisha kwamba katika utendaji wangu nitashirikisha viongozi wa chama, wa serikali na wananchi kwa ujumla. Kwa maana hiyo utendaji utakamilika, kila kitu wanachoahidi wananchi wanachokihitaji kwa wakati.
Naitwa Lulu, ni mgombea udiwani viti maalumu, nimetokea kata ya Vijibweni. Na nimekuja kata leo kumsindikiza Mheshimiwa diwani mtarajiwa Nicholas Mranda kuja kuchukua fomu, na naahidi kuwa nyuma yake katika mapambano ya kuiendeleza kata ya Vijibweni kwenye maendeleo ya barabara na kila matatizo yote yaliyoko kata ya Vijibweni, na sio Vijibweni, Kigamboni nzima tutapambana nayo. Hatutamwangusha Mama Samia Suluhu Hassan. Kama aliyofanya mama, basi na sisi tuko nyuma yake, tutatimiza inshallah. Mama Samia mitano tena.
Mimi nikiwa kama mkazi wa Vijibweni nimefurahi sana na chaguo ambalo Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi kimetuletea. Tunaamini katika Chama cha Mapinduzi kuanzia rais, wabunge na madiwani kwamba tukiwapa kazi wanafanya, na tumemwamini Chama cha Mapinduzi kutuletea Nicholas Mranda katika kata ya Vijibweni. Tunategemea maendeleo, tunategemea pale alipoishia diwani aliyepita watashirikiana kwa utaratibu mzuri kutuletea maendeleo katika kata yetu ya Vijibweni. Tunaishukuru manispaa ya Kigamboni pamoja na ofisi zote ambazo zinashirikiana na wananchi wa Vijibweni. Tuko pamoja, tutafanya kazi kwa pamoja kumpa ushirikiano mheshimiwa diwani aliyeteuliwa. CCM.
Kwa majina naitwa Chande Mohamed Mwenda, nakaa mtaa Kibene, natokea kata ya Vijibweni. Kwa upande wangu kama mwananchi nimefurahi sana kupita jina la mteule wetu Mheshimiwa Nicholaus Mranda. Ni mtu wa watu. Pia wakati wa nyuma kiongozi ambaye tulikuwa naye alikuwa ni mtu wa watu, lakini sio mtu wa maendeleo. Tunaamini huyu kiongozi ambaye wana CCM wametuletea ni mtu ambaye tutashirikiana naye kwa maendeleo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Zile changamoto zote ambazo tulikuwa tunapata nazo shida anaweza kuzitatua.